Baada ya hayo palikuwa na sikukuu ya Wayahudi, na Yesu akakwea kwenda Yerusalemu. Na huko Yerusalemu penye mlango wa kondoo pana birika itwayo kwa Kiebrania Bethesda, nayo ina matao matano. Ndani ya hayo kuna jamii kubwa ya wagonjwa walikuwa wamelala, vipofu, viwete na waliopooza, wakingoja maji yachemke. Kwa maana kuna wakati ambao malaika hushuka akaingia katika ile birika akayatibua maji. Basi yeye aliyeingia wa kwanza baada ya maji kutibuliwa akapona ugonjwa wote uliokuwa umempata. Na hapa palikuwa na mtu ambaye amekuwa hawezi muda wa miaka 38. Yesu alipomwona huyu amelala, naye akijua ya kuwa amekuwa hali hiyo siku nyingi, alimwambia, wataka kuwa mzima? Katika sura ya 20 Yohana anatuambia kuwa kuna ishara nyingine nyingi alizozifanya Yesu, lakini hizi zimeandikwa ili tupate kuamini ya kwamba Yesu ndiye Kristo, mwana wa Mungu, na kwa kuamini tuwe na uzima wa milele. Hivyo Yohana anatueleza lengo lake la kuchagua baadhi ya matukio katika maisha ya Yesu, kwani anasema kama kila tukio lingeandikwa hata ulimwengu usingetosha kwa vile vitabu vitakavyoandikwa. Birika ya Bethesda. Birika ya Bethesda iliyokuwa ndani ya mlango wa kondoo inasemekana kuwa mahali ambako sasa panaitwa mlango wa Simba ndani ya kuta za mji wa Yerusalemu. Ndani ya mlango wa Simba wameikuta birika ya Bethesda yenye kumbi 5 ambayo Yesu alimponya huyu mtu aliyepooza. Kulikuwa na watu wengi hapo, vipofu, viwete, waliopooza, ongeza na wengine, kwa sababu kulikuwa na tamaduni iliyozoeleka kwamba muda wowote maji yanapotibuka, mtu yeyote anayeingia wa kwanza ponywa ugonjwa wake. Hivyo wagonjwa wote hawa hulala kukizunguka kisima hiki wakisubiri maji yatibuke. Unaweza kupata picha jinsi gani hii ilikuwa ni sehemu ya kusikitisha. Najua unasema inawezekanaje kwamba wa kwanza kuingia uponywa? Tunajua kuwa kuna nguvu ya ajabu katika imani. Yesu alisema, ukiweza, yote yanawezekana kwake yeye aaminie. Imani ni nguvu ya ajabu inayoweza kuanzisha kazi ya Mungu maishani mwako. Na watu siku zote huwa tunahitaji tukio fulani kwa ajili ya kuachilia imani yetu. Ni kweli tunaamini kuwa Mungu ndiye aliyeziumba mbingu na nchi na anao uweza wa kufanya jambo lolote. Ila ni kweli kwamba tunaamini kuwa Mungu huyu anaweza kumponya kipofu? Hapana. Sasa ili kuipa uhai imani yetu, tunahitaji tukio fulani. Na mara nyingi hilo tukio huwa na umuhimu sana. Sasa kwa watu hawa, tukio la maji kutibuliwa liliwafanya waamini kuwa yeyote atakayeingia wa kwanza uponywa ugonjwa wake. Na kwa sababu yule aliyeingia wa kwanza aliamini hivyo, kwa kuwa Mungu anamponya, alipona. Imani yake ilikuwa hai. Ni sawa na yule mwanamke aliyesema moyoni mwake kwamba nikigusa tu pindo la vazi lake nitapona. Hivyo alipenya kati ya makutano mpaka alipokuwa karibu na kugusa vazi la Yesu. Na mara alipogusa, aliachilia imani yake. Imani ikawa hai na nguvu ya Mungu ikamgusa mwanamke huyu. Mungu anajibu kwa kadri ya imani yetu. Nikiamini kuwa Mungu hawezi kufanya jambo fulani, basi Mungu hatulifanya. Na pia nikiamini kuwa Mungu anaweza kufanya jambo fulani, basi atalifanya. Birika ya Bethesda hutumika kutuonyesha uhitaji wa mwanadamu kuponywa, kurejeshwa na kukutana na Mungu. Vitabu vya Injili vimejawa na miujiza mingi ambayo Yesu alifanya. Mara nyingi makutano walileta wagonjwa na wenye maradhi mbalimbali na Yesu aliwaponya wote. Sasa ajabu ni kwamba katika nchi hiyo hiyo kulikuwa na jamii kubwa ya wagonjwa ambao walikuwa wanasubiri muujiza mahali pengine ambako Yesu hayuko. Je, wataka kuwa mzima?
Ni swali lililo na maswali mengi ndani yake. Yafuatayo yanaweza kuwa mambo ambayo yanaweza kutukwamisha katika safari yetu ya kukutana na Mungu. 1. Kukosea mlango. Yohana sura ya 5 mstari wa 2. Na huko Yerusalemu kwenye mlango wa kondoo. Umewahi kufungua mlango ambao hukupaswa kufungua? Angalau ulishtuka. Ila sasa itakuwaje kama umeingia mlango ambao hukupaswa kuingia kwa muda mrefu, umo ndani ya chumba hicho bila kujua kama umepotea? Kuna milango ambayo kwa muda wote huwa tunajilaumu kwa nini tuliingia. Oh, kama nisingefungua mlango wa ile club, haya yote yasingetokea. Kama nisingefungua ile chupa, kama nisingevuta ile, kama nisingeenda kwenye ile party, kama. Yohana sura ya 10 mstari wa 9, Yesu anasema, mimi ndimi mlango, mtu akiingia kwa mimi ataokoka, naye atapata malisho. Kwa miaka mingi tumefungua milango mingi ambayo imetuletea majonzi, magonjwa, masumbuko, matatizo mengi, na sasa tumekusanyika kwenye mlango mwingine tukitafuta uponyaji kama watu hawa walivyokusanyika katika hii birika iitwayo Bethesda. Yesu ndiye mlango pekee ambao tunapaswa kufungua. Namba 2, usingizi. Yohana sura ya 5 mstari wa 3. Ndani ya hayo jamii kubwa ya wagonjwa walikuwa wamelala. Kuna baadhi ya hisia za mtu zinaweza kuwa zinafanya kazi akiwa amelala, lakini ni kwa asilimia ndogo sana. Biblia inatueleza kuwa vipofu, viwete na waliopooza wote walikuwa wamelala. Siamini kwamba huu ulikuwa ni usingizi wa kawaida, ila ni usingizi wa kiroho. Upo usingizi wa kiroho ambao katika ulimwengu wa kawaida mwanadamu anaweza kuwa macho, ila rohoni amelala kwa miaka mingi sana. Mtu huyu anaweza akawa hana ufahamu wowote wa mambo yanayoendelea katika ulimwengu wa roho. Hii jamii kubwa ya wagonjwa ilishindwa kabisa kujua kuwa Yesu alikuwepo Yerusalemu akiponya wagonjwa na kuwafungua waliokuwa wamefungwa na vifungo vya shetani. Waefeso 5:14 inasema, amka wewe usinziaye, ufufuke katika wafu, na Kristo atakuangazia. 3. Kushindwa kuomba au kujiombea. Dalili ya kwanza ya mtu aliye katika usingizi ni hii. Yohana sura ya 5 mstari wa 3 hadi wa 4. Vipofu, viwete nao waliopooza wakingoja maji yachemke, kwa maana kuna wakati ambapo malaika hushuka akaingia katika ile birika akayatibua maji. Basi yeye aliyeingia wa kwanza baada ya maji kutibuliwa akapona ugonjwa wote uliokuwa umempata. Chanzo kikubwa cha maombi kutokujibiwa ni kutokuomba. Rahisi tu. Wote tunatamani kuishi maisha yetu tupendavyo, ila siku tukipatwa na changamoto tumuite mtumishi wa Mungu atuombee, kisha tuendelee na maisha yetu. Biblia inatuonya juu ya tabia ya kusubiri maji yachemke, kwani katika mazingira hayo muujiza hutokea, ila kwa mmoja kati ya maelfu. Katika sala ya Baba Yetu tunagundua kuwa tunapaswa kumwomba Mungu asitutie majaribuni na pia atuokoe na yule mwovu. Mtu mmoja alisema, gharama ya kutokuomba ni kubwa sana kuliko gharama ya kuomba. 4.
Kulaumu wengine. Yohana sura ya 5 mstari wa 5 hadi wa 7. Na hapa palikuwa na mtu ambaye amekuwa hawezi muda wa miaka 38. Yesu alipomwona huyu amelala, naye akijua ya kuwa amekuwa hali hiyo siku nyingi, alimwambia, wataka kuwa mzima? Yule mgonjwa akajibu, Bwana, mimi sina mtu wa kunitia birikani maji yanapotibuliwa, ila wakati ninapokuja mimi, mtu mwingine hushuka mbele yangu. Unaweza kugundua maneno yaliyotoka ndani ya kinywa cha mtu huyu mara baada ya kuulizwa swali na Yesu. Vitabu vya Injili vimejawa na miujiza mingi ambayo Yesu alifanya. Mara nyingi makutano walileta wagonjwa na wenye maradhi mbalimbali na Yesu aliwaponya wote. Je, wataka kuwa mzima? Ni swali lililobeba maneno mengi ndani yake. Yesu alikuwa akimuuliza, kwa nini uko hapa? Je, ni kweli unayemtafuta yuko hapa? Na huu ndio unaonekana kuwa ni muujiza ambao Yesu alimponya mtu pasipo mtu huyo kumwamini. Mtu huyu alishindwa kutoa jibu jepesi kama ambavyo wengi walioponywa na Yesu walifanya. Macho ya mtu huyu hayakuwa kwa Yesu ila kwa maumivu ambayo watu wanaomzunguka wameyaleta katika maisha yake. Jinsi gani alivyokosa mtu wa kumsaidia katika shida zake na mengineyo. Ila sikia maneno ya Yesu. Yohana sura ya 5 mstari wa 8, Yesu akasema, simama, jitwike godoro lako uende. Mara yule mtu akawa mzima, akajitwika godoro lake akaenda. Kwa sababu hiyo Wayahudi wakamwambia yule aliyeponywa, leo ni Sabato, wala si halali kwako kujitwika godoro. Akawajibu, yeye aliyenifanya kuwa mzima ndiye aliyeniambia jitwike godoro lako uende. Basi wakamuuliza, yule aliyekuambia jitwike uende ni nani? Lakini yule mtu aliyeponywa hakumjua ni nani, maana Yesu alikuwa amejitenga, kwa sababu palikuwa na watu wengi mahali pale. Baada ya hayo Yesu akamkuta ndani ya hekalu akamwambia, angalia, umekuwa mzima, usitende dhambi tena, lisije ya kupata jambo lililo baya zaidi. Yule mtu akaenda zake akawapasha habari Wayahudi ya kwamba ni Yesu aliyemfanya kuwa mzima. Sasa katika tukio hili utagundua kuwa Yesu alihusisha ugonjwa wa mtu huyu na dhambi fulani katika maisha yake. Usitende dhambi tena, lisije ya kupata. Kunaweza kuwa na uhusiano kati ya dhambi na udhaifu fulani, lakini itakuwa sio kweli kusema kuwa kila ugonjwa au udhaifu unatokana na dhambi fulani. Katika Yohana sura ya 9 mstari wa 2 na wa 3, wanafunzi walimuuliza Yesu, Rabi, ni yupi aliyetenda dhambi, mtu huyu au wazazi wake, hata azaliwe kipofu? Yesu akajibu, huyu hakutenda dhambi wala wazazi wake, bali kazi za Mungu zidhihirike ndani yake. Hili ndilo kosa alilofanya rafiki zake na Ayubu, na ni kosa ambalo huwa tunalifanya katika mawazo yetu pale tunapoumwa kwa muda mrefu. Kwa muda mrefu tumekuwa tukimtafuta Yesu katika sehemu ambazo hayuko. Tumefungua milango mingi, na kwa muda mrefu Tumekuwa tukisubiri kukutana na Muumbaji. Lakini jambo la kushangaza ni kwamba hakuna mwanadamu mwenye uwezo wa kumtafuta Mungu. Ila kabla ya sisi kuanza kumtafuta Mungu, Mungu alianza kututafuta sisi. Kama jinsi ambavyo Yesu alitokea nyuma ya mtu huyu, Yesu anaweza kutokea katika maisha yako. Lakini swali pekee ambalo Yesu anakuuliza leo ni kwamba, je, wataka kuwa mzima? Kama jibu lako ni ndio, basi naomba ufunike macho yako tunapoenda kuomba juu ya uponyaji wa maisha yako. Asante Yesu kwa kuwa kupigwa kwako sote tumepona. Ni wengi ambao Yesu uliwaponya ulipokuwepo hapa duniani. Ni wengi ambao unawaponya hata sasa, kwani hata baada ya kupaa mbinguni ulimwachilia Roho wako Mtakatifu, naye anadumu pamoja nasi milele. Asante kwa ajili ya neno hili ambalo limetufundisha katika maisha haya. Wengi wetu tumefungua milango ambayo hatukupaswa kuifungua. Hivyo siku ya leo tunaomba utusamehe, kwani tumeshindwa kuja kwako ambaye wewe ndiyo mlango wa kweli. Kwa muda mwingi tumelala, mambo mengi ya kiroho yametupita. Tumeshindwa kusoma neno lako, tumeshindwa kuomba, tumeshindwa kujiombea wenyewe. Tunaomba kuanzia leo tuamshe kutoka katika usingizi wetu, na nuru yako tuangazie, tupate nguvu mpya ya kusoma neno lako na kuomba. Kwa kila muda ambao tuliwalaumu watu wengine, tuliwalaumu wale watu ambao walishindwa kutujali, walishindwa kutuhudumia, tunaomba utusamehe. Tusilete malalamiko mbele zako. Na jibu letu leo ni moja, kwamba ni ndio, tunataka kuwa wazima. Asante Yesu kwa kuwa unagusa kila mahali ambapo tunaumwa. Unafanya upya miili yetu, unafanya upya mifupa yetu, unafanya upya damu, unafanya upya akili zetu, unaondoa kila udhaifu katika mwili wetu. Asante Bwana kwa kuwa kuanzia leo yeyote anayesikiliza video hii, yeyote anayeangalia video hii ni mzima katika jina la Yesu Kristo. Haijalishi ni muda gani shida hii imekuwepo, ila Yesu ana uwezo wa kuponya. Kama ulivyomponya mtu huyu aliyekuwa dhaifu kwa miaka 38, unamponya na huyu ambaye anaangalia video hii katika jina la Yesu.